Silinde ametoka chuo kikuu, amekuja Momba, ameomba kura, hana hela, mmempa ubunge, anakaa kidogo, anaacha ubunge, anakwenda kufanya kazi na chama ambacho kimeumiza watu wake. Akikusimulia maisha ya nyumbani kwao, unaona kabisa alikuwa na sababu ya kuto kwenda CCM. Ndugu zangu, kila mtu alipata ofa ya kwenda CCM. Mimi ningepata ofa kubwa kuliko Silinde kwa sababu mimi ni mjanja na ni mwanasiasa mashuhuri kuliko Silinde. Mimi nilikataa. Mimi wamenifukuza bunge mwaka mzima, wamenipeleka jela miezi 6, wakawa wanilipii mshahara, hawalipi posho. Deni lilokuwa nimekopa bungeni likafika milioni 400. Ndugai akanitangaza kwenye vyombo vya habari kwamba adaiwa milioni 400. Bashiru, katibu mkuu wa CCM, akaniambia Magufuli anataka kufanya kazi na wewe, tunakulipia deni lako, tunakulipa kiinua mgongo milioni 300, tunakulipa na pesa zako zote ulizopotea. Nikamwambia mimi sio Blue Band kwenye shelf dukani, sitaki. Mwambie Magufuli hawezi kuwa mwenyekiti wangu wa chama. Wakaniambia Mheshimiwa Lema, utapata shida. Benki kaniandikia barua inataka kushika mali zangu. Nikamwambia msitumie mahakama kushika mali zangu, tafuteni muda na siku niwatembeze kwenye mali zangu, chagueni mnaotaka, isipokuwa msichukue mtoto na mke na mimi mwenyewe, vingine vyote nitawapa. Nitalinda utu wangu kwa kuuza hata figo yangu, siwi chini ya CCM. Na ukitaka kujua Mungu anacheza pele, Ndugai sio spika, Bashiru sio katibu mkuu, Magufuli amekufa, deni nimemaliza na sasa niko Kapere. Huo sio ushuhuda huo? Wakaharibu biashara zangu zote. Nikisema wameharibu biashara, wakati unadaiwa na benki milioni 12 kwa mwezi ambao ulikopa bungeni, unatakiwa upeleke, unatakiwa ulipe hilo deni. Kango ananiambia tutafanya nini mume wangu? Nikamwambia tunamhitaji Mungu, kompyuta na internet, mambo yatanyooka. Brother sikiliza, yamenyooka kuliko ilivyokuwa bungeni. Niko sawa sawa. Kwa sababu amtumainie Mwenyezi Mungu ni kama mlima Sayuni, atakaa tikisike kamwe. Sasa niwe hapa wewe anatikia mwanaume eti. Kuna mwanaume anasikiliza mkutano kule eti mtendaji asimuone. Mtendaji?